Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo tunakuletea hafla uzinduzi wa bodi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Hapa ni katika ukumbi wa mikutano wa jengo la bandari jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi wa bodi hii ni Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ndugu mtazamaji, Mheshimiwa Waziri Kamwelwe anatoa nafasi kwa mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe kutoa maelezo ya awali kuhusiana na majukumu ya mamlaka hii mpya.
LATRA inaanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019 na ilianza rasmi shughuli zake tarehe 29 Aprili mwaka huu baada ya kutangazwa katika gazeti la serikali notisi nambari 358 ya tarehe 26 Aprili. Hivyo tunafarijika sana kupata bodi ya wakurugenzi ikiwa ni miezi mitano tangu mamlaka hii ianze kutekeleza majukumu yake ya kudhibiti mwenendo wetu. Majukumu makuu ya LATRA, Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, ilianza baada ya majukumu ya usafiri kwa njia ya maji kuhamishiwa shirika la uwakala wa meli, yani TASAC. Hivyo LATRA imepewa jukumu la kusimamia usafiri wa ardhini, kudhibiti usafiri wa ardhini hasa ambao unajumuisha usafiri wa mizigo na abiria kwa njia ya barabara, reli na kwa njia ya waya. Mamlaka hii kama zilivyo mamlaka zingine za udhibiti ina nafasi muhimu katika kusimamia sekta binafsi, kukuza uchumi kwa kutoa huduma ambazo serikali inaendelea kuwa na maslahi nazo. Aidha, sekta ya usafirishaji wa abiria na mizigo ardhini ndio uti wa mgongo, na ikisimamiwa vyema itachochea kwa kiwango kikubwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Katika kutekeleza majukumu yake, mamlaka inawajibika kuboresha maisha ya Tanzania kwa kuzingatia yafuatayo: A. Kujenga mazingira sawia sawa ya ushindani. B. Kusimamia gharama na viwango vya huduma kwa watumiaji. C. Kulinda watoa huduma wenye ufanisi. D. Kukuza usalama katika sekta zinazodhibitiwa, yaani barabara, reli na usafiri wa waya. Na E. Kukuza upatikanaji wa huduma hasa kwa watu wenye kipato cha chini, maeneo yasiyo na mvuto wa kibiashara hata vijijini. Vilevile kutoa elimu ili kuongeza uelewa wa sekta zinazodhibitiwa na kulinda mazingira katika utoaji wa huduma. Kuratibu shughuli za usalama katika sekta ya usafiri kwa ujumla wake, kwamba iwe ni reli iwe ni barabara, swala la usalama lazima liratibiwe, kwa sababu walioko kwenye eneo hili ni wengi. Sasa hakuna mratibu wa hawa walio wengi. La pili, kuwathibitisha madereva wa treni na magari yote ya biashara. Tatu jipya ni kuthibitisha ubora wa treni za abiria na mizigo na magari yote ya biashara. Jitihada za kudhibiti ajali na mwendo kasi ambao uko kwa vyombo tunavyotoa leseni ambazo zimekuwa zikisababisha maafa makubwa kwa kupata majeruhi wanakuwepo, upotevu wa mali na watu wanakufa. Mamlaka ilisimika mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa mabasi wakati ukiitwa sumatra, yani the vehicle tracking system. Mfumo huu kwa sasa unatumika na mabasi yapatayo 3,400 yanayotoa huduma za masafa marefu. Mfumo huu vile vile unaiwezesha mamlaka kusimamia ratiba za mabasi tokea mwezi Julai mwaka jana hadi Agosti mwaka huu. Tumetoa idadi ya leseni 171,867. Katika kutoa leseni, mamlaka inatumia mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo unaoitwa SUMIS. Msafirishaji anapopewa leseni hupewa na masharti ya kutoa huduma, na baadhi ya masharti ni pamoja na kuhakikisha gari lina viwango vya ubora na usalama wakati wote wa uhai wa leseni na nakala ya mkataba wa ajira kati ya dereva. Hali ya reli zetu inafahamika na tunaishukuru sana serikali kwa kuamua kufanya uwekezaji mkubwa katika eneo hili.
Mamlaka imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vichwa na mabehewa ya treni, miundo mbinu na vifaa vingine vya mashirika ya TRC na TAZARA.
Mtazamaji, baada ya maelezo hayo ya mkurugenzi mkuu wa LATRA, na hapa Mheshimiwa Mhandisi Waziri Kamwelwe anatoa maelezo yake kabla ya kuizindua rasmi bodi hii.
Utendaji wenu katika bodi ya sumatra unajenga msingi kwa bodi ya LATRA, kwa kuwa majukumu takriban yote ya sumatra katika udhibiti wa usafiri wa nchi kavu yatatekelezwa na LATRA pamoja na hayo machache matatu ambayo yameongezwa. Ninawashukuru sana kwa muda mliotumia katika kutoa miongozo mbalimbali na kuisimamia mamlaka hiyo. Kwa wale ambao si wajumbe wa LATRA, ninaamini pale ambapo ushauri wenu utatakiwa kwa bodi ya LATRA, hamtasita kutoa ushauri huo. Napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana ndugu yangu Mhandisi Dr. George Stanislaus Ngunguru kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA. Uteuzi huu unaonyesha jinsi Mheshimiwa Rais alivyo na imani na utendaji wako, kwani kabla ya uteuzi huo uliwahi kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini, yaani sumatra. Ndugu mwenyekiti, mamlaka mnayokwenda kuiongoza iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019. Na kwa bahati nzuri sheria hii na mimi nashukuru Mungu nimeisimamia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani katika sheria ambazo ni za kwangu ni pamoja na hii. Uteuzi wenu unajenga historia kwa mamlaka hiyo, kwa kuwa ndiyo bodi ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. LATRA inatarajiwa kudhibiti pia usafiri wa waya, usafiri wa chini ya ardhi, yani underground transport, usafiri wa mijini, kukodi taxi kwa usafiri ule wa taxi sio wa kawaida na ule unaotumia mifumo ya kielektroniki, Taxify, Uber na kadhalika. Udhibiti huo utajumuisha pia masuala ya usalama kwa huduma zinazodhibitiwa. Majukumu haya mapya yanahitaji kutekelezwa kwa uangalifu mkubwa ili kutosababisha migogoro kati ya mdhibiti na watoa huduma ambazo hapo awali zilikuwa hazidhibitiwi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, baada ya kusema hayo, sasa naomba niwakabidhi vitendea kazi vifuatavyo. Vitendea kazi hivyo ni pamoja na Sera ya Taifa ya Usafirishaji ya mwaka 2003, Sera ya Taifa ya Usalama Barabarani, Sheria ya LATRA namba 3 ya mwaka 2019, Sheria ya Leseni za Usafirishaji namba 1 ya mwaka 1973 sura 317 na sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017. LATRA wametengeneza mfumo wa GPS ili kukontrol usafiri wa mabasi, ni kwa mujibu wa sheria, lakini ndani ya walichokifanya wameelekeza kuwe na mkataba kati ya mwenye huduma ya gari na dereva, kuwe na mkataba. Matajiri wengi wenye malori, wenye mabasi hawapendi kuwa na mikataba na madereva wao. Inatuletea shida kufanya dereva asiwe na nidhamu, na akitokewa na tatizo anakimbia, na hasa akisababisha ajali. Na kutokuwa na nidhamu ni rahisi hata kusababisha ajali, akaleta upotevu wa mali pamoja na vifo kwa Watanzania. Hatulipendi hili kutokea, na taarifa za dereva ziwe ziko upande wa LATRA. Lakini pia dereva asiendeshe gari zaidi ya masaa 8 kwa siku. Hakikisheni kwamba hilo mnalidhibiti. Lakini VTS ifanye kazi. VTS ni mfumo laini na umetusaidia sana katika kupunguza ajali. Na mifumo laini haiko LATRA tu, hata TRA kuna mifumo laini. Ndio maana kuna kitu kinaitwa transit.
Taasisi ni mfumo laini. TTMS kuna mfumo laini. Ukija hapa bandarini, ERP SAP ni mfumo laini. Na mifumo hii yote ndugu zangu inalipiwa. Mifumo yote haifanyiki, lazima ipite e-guide. Na dunia ya leo huwezi ukafanya shughuli ya aina yoyote hata kwenye ukusanyaji wa mapato bila kutumia mfumo laini. Ndio maana leo tuna TTMS na pale kuna mifumo laini. Sio uhuni, ni mfumo laini. Na mifumo laini hii tunailipia kwa sababu sisi wenyewe hatujaanza kuitengeneza hapa Tanzania. Ndio maana kupitia sekta yangu ya mawasiliano nimeunda timu maalum ili iweze kuainisha kitengo maalum, tuanze kupractice kutengeneza mifumo laini sisi wenyewe ili kuipunguzia serikali gharama. Tunalipa hela nyingi sana kwa ajili ya mifumo laini. Unaona hata Uber wanatumia mfumo laini ule wanaulipia. Taxify ni mfumo laini nao wanaulipia, sio kwamba ni bure. Na hiyo ndio dunia ya leo. Tanzania haiwezi ikaishi tofauti na dunia nyingine, lazima twende namna hiyo. Ndio maana tunasema inabidi tu develop vijana watu na wao, kwa sababu ile ni vertical transfer. Ni mtu tu kwamba anakaa anawekeza kichwani kwake, anaanza kushusha mpaka anaupata mfumo laini. Bila mfumo laini, maisha leo hii duniani hayapo.
Mtazamaji, hivyo ndivyo anavyomaliza Mheshimiwa Waziri, ambapo anasisitiza bodi ya LATRA kuitumia mifumo laini ili kuongeza ufanisi wa kazi za udhibiti. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya LATRA Mhandisi Dr. John Ndunguru hapa anaeleza namna bodi anayoiongoza itakavyotekeleza majukumu yake.
Naomba nikushukuru kipekee Mheshimiwa Waziri kwa imani kubwa ambayo umetuonyesha kwangu na wajumbe wenzangu wa bodi mpya. Naomba tukuahidi tu kwamba tutajitahidi kadri ya Mwenyezi Mungu hatutakuangusha. Mheshimiwa Waziri, tunatambua kwamba kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa na unadili na watu wa kaliba mbalimbali na changamoto mbalimbali. Wanasema siku hizi ulimwengu ni kijiji, walivyotupa uba na wengi hata wenye teksi hizi wako watu wengi wenye pesa zao. Kwa hivyo tunafahamu kwamba changamoto ni kubwa, na sisi na wajumbe wenzangu, kazi kweli iliyoko mbele ni kubwa, lakini kama tulivyosema, tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu na kanuni na kutumia miongozo ambayo umetupa. Naomba tu tukuahidi mbele yako kwamba tutajitahidi na kutekeleza maelekezo yote uliyotupa leo, kwamba hii ndio itakuwa ujumbe wetu wa kwanza, kikao chetu cha kwanza kujadili haya ambayo umetuelekeza namna ya kuweza kuyatekeleza katika taasisi yetu hii ya udhibiti. Najua ina changamoto nyingi hata kwenye uundwaji LATRA na inaingiliana na idara zingine za serikali. Suala la VTS ni kweli kabisa imeleta ukombozi mkubwa sana. Katika miezi 9 niliyokaa pale, ukiangalia idadi ya ajali iliyotokea kule nyuma na baada ya VTS, imeleta mambo mazuri na makubwa sana. Kila mtu, hata wenyewe wamiliki wa mabasi binafsi unaona kuna vitu wameokoa, hizo mafuta, matairi na vitu vingine, hata spare.
Shukran kwako mtazamaji kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kujifunza mengi juu ya mambo yanayohusu mamlaka, kwani uzinduzi wa bodi hii ndio mwanzo wa kazi mbalimbali za LATRA kufanyika, nasi tunaahidi kuendelea kukuhabarisha. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii kama inavyoonekana kwenye runinga yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Jessica Mhoka.